Moja ama mlango moja ya wanabodaboda wa Kanduyi. Jambo la mwisho, gavana, sisi jua linatuchoma kama vile wewe jua linavyokuchoma saa hii, tunalipa ushuru. Tunakuomba gavana, tunakuomba kwa heshima kuu, hata baada ya soko hii kuisha na kuhandover, kindly utujengee vibanda sheds za bodaboda ambazo sasa tutakuwa tunajikinga nazo. Thank you.
Gavana, na kuomba ukaweza kutupea stall moja hapa ya tuktuk, pia sisi tukaweza kuwa na ofisi. Alafu kitu ingine bwana gavana, sisi hapa kaunti ya Bungoma tunalipwa ushuru kwa kila tukutuku moja, ushuru 12,000 kwa mwaka, lakini hatuna pahali pa kusimama. Tukisimama town tunashikwa na kanjo, tukisimama wapi tunashikwa na traffic. Bwana gavana, naomba utuangalie mahali. Kisha bwana gavana, mimi venye niko hivi niko na watu 600, zaidi ya 650, na hawa watu hata hatuna mahali pa kukaa. Tunaomba hata hii shedi ya kubeba beba, bwana gavana, utupee moja pia nasi tukaweza kukaa hapo.
Nipeane petition, His Excellency. Last week, bila kusahau watu wa Kanduyi, mnajua imekuwa ni kwamba halo, mnanipata watu wa Kanduyi? Muwache nielezee gavana maneno tafadhali. Kumekuwa na juzi mambo ya kutaka kutubomolea watu wa Kanduyi. Ni ukweli au si ukweli? His Excellency, iko mtu anaitwa ACC Bwana Omingo Oluoch. His Excellency, mwambie tafadhali afanye kazi yake ya administration. Kanduyi hapa, His Excellency, wewe unajua na unatupenda kwa sababu hao watu hawako hapa kwa barabara kimakosa. Wako hapa ni kwa ajili tu ya muda, na baada ya hapo kuna mahali utawaelekeza. Kando na hii bus park, His Excellency, unaona kwamba hizi stalls ni kidogo. Mimi najua wewe unaona mbali na wewe ni baba. Ninaomba hivi, kuna shamba baada ya Ministry of Roads. His Excellency, kwa unyenyekevu ninaomba kama mwenyekiti, Kanduyi pia tuwe na open air market. You can imagine, His Excellency, you can imagine, His Excellency, ati Ndengelwa iko na siku ya soko, lakini Kanduyi, na Kanduyi ndio sura ya Bungoma. Kanduyi oye! Kanduyi oye! Mnapenda gavana? Gavana huyu ako na masikio kubwa na amesikia hii maneno anaenda kutuambia hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. His Excellency the Governor, karibu sana hapa Kanduyi. Hapa ni karibu na ofisi yangu ya Ministry of Roads. Leo umekuja kuangalia hii soko. Kila mara kwa mara sisi tumekuwa tukiangalia soko na ndugu yangu saa sita. Saa sita tunatembea naye kila mara tukiinspect hii kazi. Hii soko inajengwa na Ministry of Lands ambaye saa sita anasimamia, lakini Public Works sisi ndio tunafanya supervision. Kwa hivyo tunaendelea kusukuma hii kazi, utaeleza kueleza wananchi siku gani utafungua. Lakini hawa vijana ni wazuri, wanakupenda, wamekungoja siku mingi.
Kule tumepoteza mwenzetu Mheshimiwa Mukhongo, Barasa Mukhongo. Bila tunaongea kama kaunti tunaomboleza, sasa tumepoteza mwenzetu. Machache tu kabla sasa gavana aongee. Watu wa Kanduyi, mnakumbuka safari mahali tulianzia hapa. Watu wetu, Mheshimiwa Gavana, watu wetu walifurushwa hapa. Na watu wa Kanduyi ni watu wa amani sana. Walipoambiwa kwamba watoke hapa, yenyewe walitoka kwa utaratibu sana. Na wakawaambiwa kwa muda wakae pale stadium. Walipoenda stadium, stadium ikaanza kujengwa, wakahamishwa tena. Sasa leo hii wanafanyia kazi kwa barabara. Na vile umesikia bwana gavana, kuna mwenye amekuja ati hawafurushi. Sisi watu wa Kanduyi ni watu wa amani sana. Tafadhali, kama kuna watu wamehangaika ni watu wa Kanduyi. Wache waache waendelee kufanya hapo biashara kwa muda huu. Ya pili, Mheshimiwa Gavana, wale ambao walikuwa hapa tunaomba wakati wa kupeana hizi vibanda wapewe first priority. Hii bus park ni ya kwanza, Mheshimiwa Gavana, katika wodi yetu ya Khalaba na katika Kanduyi. Wameomba, wamenituma Mheshimiwa Gavana, hii bus park imanejiwe na watu wa Kanduyi. Na kuna vitengo hapa Mheshimiwa Gavana unavijua, wameongea wengine hapa kwamba wakati wa kupeana hizi stalls to consider kila kitengo kipewe at least Mlango moja moja kama ofisi zao. Ingine, Mheshimiwa Gavana, kuna mmoja amesema hapa kwamba ukuta ya stadium, Mheshimiwa Gavana, tuende tuweke vibanda hapo zingine stores, sababu hizi ni 200 pekee hapa nyuma. Baada ya hetia, Mheshimiwa Gavana, hatuwezi kubali watu wanne ama watano wanaishi hapo, hiyo haituletei faida. Wameomba Mheshimiwa Gavana kwamba tujengewe hapo soko kama Chepkube, watu wako wapate mahali pa kufanyia kazi. Kaunti itakuwa inapata revenue, watu wetu wanapata kazi. Hivyo ni gavana ndio nimetumwa na watu wako.
Hakikisha kwamba tunatengeneza hiyo mulika mwizi. Tumekuwa na changamoto, but we are going to work on it. Otherwise, mimi najua kwamba Bungoma Town pia tunajenga soko huko ya national government. Kwa hivyo wale watu wa Bungoma Town watakaa Bungoma Town, wale watu wa Kanduyi watakaa hapa Kanduyi, wale watu wa Chwele watakaa kule Chwele, wale watu ya Kamukuywa watakaa kwa Kamukuywa. Kila mtu akule kulingana na urefu wa kamba yake na akae kwa muka yake. Na mwena namna gani? Si tuko namna hiyo? Ili tusikuwe na malumbano. Na vile wamesema tuko na department mbalimbali. Department ya lands ndio imejenga, ina construct, lakini wakati wa kupeana stalls ni Ministry ya Trade ndio itafanya kazi tukishirikiana kwa pamoja. Kesho pia naenda kufungua kule daraja ya Khalaba, ambayo daraja ya Khalaba mheshimiwa, ile ambayo tumejenga, kesho tunaenda kufungua. Tukimaliza tutatembea pia kwa hospitali yetu, kuna vitanda tumenunua kuweka hapo, ile new hospital ambayo tumeweka pale. Huli alala. Huli alala. Mimi wiki hii mkiona wiki mbili ni kuchapa kazi. Nikipotea wiki moja ni kupoa kidogo. Alafu nipate energy na kuja tunasonga mbele. Mambo ya vitina mimi siko hapo. Wale ambao wanataka uongozi, nyinyi sikiza. Wale ambao wanataka uongozi, kwa sababu mimi namalizia. Kuna wale ambao watakuja kuchukua. Hata wakati ya Moses, Moses alipomaliza alihand over kwa Joshua apeleke watu Canaan. Na wale ambao wanakuja muwasikize wote. Lakini mwishowe mtaona nani ndio anaweza kuendesha mambo ya kaunti. Mmesoma kizungu kidogo, nitawapa direction. Kama mmesoma kizungu kidogo kidogo, acha niwaambie. Kuna kitu inaitwa SWOT analysis. Yaani S unaangalia strength ya mtu, W unaangalia weakness ya mtu, O unaangalia opportunities, T unaangalia threats. Ukiweka kwa ratili uone ako na nini yake ni kubwa, unajua kwamba huyo ndio mtu ambaye anafaa kufanya nini. Wengine watajitoa tu kwa race wenyewe, lakini wakati ikifika tutakuja kuelezana. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi natarajia kwamba mwezi huu, mwezi wa Oktoba, nikirudi hapa tutakuwa tunakuja kufungua hii soko, to hand over, tufanye vitu zingine ambazo zinaweza kufanywa. Hiyo ni national government, tutaongea huko. Unajua tuko na serikali mbili, national government na county government. Lazima tuwe na hiyo mazungumzo, lakini nimesikia nitapeleka mambo yenu. Vijana wa Kanduyi Youth ambao walikuja wakaniona, niko na budget yenu ya 280 million, 280,000 ambayo tulikuwa tumezungumzia. Wiki hii ikifikia Friday mkuje tumalizane. Sawa sawa. Na basi nilikuwa nimeenda ng'ambo kidogo. Basi tukimaliza kawaida vile tunafanya, watu waende kwa laini, tufanye nini, mpate lunch. Okay, watu chairman, enda groups. Mko groups ngapi? 8, si ndio? Kwa laini. Nataka laini. Nataka laini. Laini. Enda laini basi. Fanya implementation. Ya kwanza, nimekuja hapa siku ya leo kufanya inspection ya hii project ambayo tumetembea na nyinyi tangu mwanzo. Nimeanza kule Kamukuywa ambayo pia tunafanya project kubwa kama hii county government, na hii pia ni ya county government funded 248 million na county government. Mtu asiseme ni ya national government kwa sababu wanataka kuleta ukora. Na vile tumekuja, nimeona memorandum yenu na memorandum yenu inaandamana na vile mimi nafikiria.
Kwa sababu nilikuwa hapa na nikasema kwamba priority ya kwanza itakuwa proof of business operation within Kanduyi sub-county. Ya pili, membership with Kanduyi Business Community or other approved associations. Si ni kweli? Priority to women, youth, people living with disability and marginalized groups. Sawa sawa, hiyo ndio mumeleta. Non-transferability of stalls without county government consent. Adherence to established market rules and county bylaws. Hii ndio mumeleta kama nyinyi wakazi wa hapa. Na nimesema, unajua kuna mambo mengi tumeuliza, vile tukimaliza, na nimehakikishiwa na wale technical officers wangu hapa ni kwamba by end of October tutakuwa tumemaliza, tunaingia hapa. Na vile nimesema, priority ni wale watu ambao walikuwa hapa, those who have been suffered. Mkuwe na hiyo list, mkuwe na hiyo list, na sisi wenyewe tutakaa hapa kusoma. Tukisoma jina yako wewe, mnathibitisha kwamba huyo tunamjua, anaingia kwa kibanda. Kama kuna watu wengine wanafikiria ati watu watakuwa wameumia na baada ya kujenga watu wamekula jua, ati ukuje uingie, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa hivyo nyinyi mtapewa priority ya kwanza. Na vile pia mmesema wale wamama ambao pengine hawawezi kuja hapa, tutakaa pia kuwafanyia mpango so that we can also take care of the small businesses, ile interest, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tunasema bottom up, yaani wale wamama wa chini. Kwa hivyo pia tutawashughulikia. Ile swala ambayo umeuliza pia hiyo karibu na stadium, wacha tutaketi na viongozi, tutawaambia what we will do, but we'll put your interests first, na tutakubaliana vile tutafanya. Kuna mambo ya Mulika Mwizi, nitafuatilia. Mimi ndio nilileta hii Mulika Mwizi, mnakumbuka 2013. Kwa hivyo imekuwa na shida kidogo, nitafuatilia kuona kwamba inarekebishwa. Mfanye kazi, najua.